Kati yako wewe na Mungu na yule mtu. Kwa hiyo mtu anapokea, anafunguliwa, na ukikemea pepo anatoka. Lakini mahali pengine Yesu alikuwa anazungumza akasema, sikilizeni, wakati ule wanashangaa, yuko ulimwenguni huku, wale wanafunzi wakawa wanashangaa kweli anavyokemea pepo anatoka nani. Akasema, angalie, atakayeniamini mimi, hizi kazi nizifanyazo hizi na zaidi ya hizi mtazifanya. Kwa nataka kuwaambia, yani wala don't get puzzled kwamba inakuwaje haya yanatokea. Hata ninyi mtaweza, as long as mtafuata tu taratibu, mtaamini, mtatembea katika uweza huu huu ninaoutumia hapa, na ninyi mtatembea nao tena, mtafanya makubwa. Hapa nimefanya machache, ninyi mtakuwa na wakati wenu, mtaombea, mtafanya vitu vikubwa vitatokea. Soma Yohana 14:12 utaiona hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu, ni lazima tulinde mwenendo wetu, tusijirahisishe tukatembea katika maisha rahisi, tukaakisi dunia inavyokwenda na tukaingiza ndani. Lakini jambo lingine kubwa kuliko yote, dhambi. Kicho kile kikiondoka, rahisi dhambi kuingia. Dhambi. Na unajua dhambi ni uasi. Dhambi ni uasi dhidi ya Mungu. Na Mungu tunafahamu anachukia dhambi. Na tunafahamu pia kwamba tukitenda dhambi na kuizoelea, tunaruhusu uadui na Mungu, kwa sababu Mungu yeye hapendezwi na dhambi, anachukia dhambi. Lakini pia ukiruhusu dhambi na ukaizoelea, unadhoofisha nguvu ya ushirika na Mungu. That power of fellowship ambayo Mungu anayo na kanisa lake, tunadhoofisha ile nguvu. Lakini pia tunadhoofisha nguvu ya utendaji kazi wa Mungu. Tunadhoofisha nguvu ya utendaji kazi katika maisha yetu na hata ndani ya kanisa. Maisha yako mwenyewe, lakini ndani ya kanisa. Dhambi ni kitu kibaya sana. Dhambi ni kitu kibaya sana. Lakini hiyo dhambi ndio inakuwa mlango wa shetani kuingia na kutoka. Na anashambulia maeneo mbalimbali, maeneo mbalimbali ya maisha yetu. Kwa sababu kuna kitu umeshikilia, kuna mlango umefungua, na adui anaingia na kutoka. Na adui akiingia na kutoka, wewe unadhoofika kiroho. Kuomba uweze kuomba tena, kusoma uweze kusoma tena. Kwa hiyo hayo lazima tuyaangalie kwamba ni kwa nini ninadhoofika siku kwa siku. Tulisema lazima ufanye tathmini ya mwenendo, tathmini ya maisha yetu. Ni wapi sijafanya vizuri? Je, ni kwenye kutoa? Mafungu yangu ya 10 natoa vizuri au sitoe vizuri? Au maisha yangu yamejaa uongo na udanganyifu na nini? Ni nini kinasababisha mwenendo wangu siuoni? Mtu mwingine anasema sibubujiki tena. Kwanza kaa chini, tafakari, nini kimetokea? Nini kimetokea? Ukisoma Wimbo Ulio Bora, Wimbo Ulio Bora sura ya 2 mstari wa 15 unatufaa. Maandiko yanazungumza juu ya vijinyama fulani vidogo vidogo vinaitwa mbweha. Hao mbweha hawa wanu wabaya, wanaoletaga uharibifu. Kwa hiyo kwenye hii kitabu cha Wimbo Ulio Bora anasema tukamatie mbweha wale, mbweha wadogo waiharibuyo mizabibu. Kwa hiyo dhambi ni kama mbweha, inakuwa inamomonyoa kidogo kidogo, inashusha nguvu yako ya kiroho kidogo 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 kidogo, mpaka unazoea maisha ya ukawaida. Inadhoofisha upendo, uhusiano na ushirika wetu na Mungu. Waebrania sura ya 12, kitabu cha Waebrania sura ya 12 inazungumza juu ya kuweka kando. Waebrania sura ya 12 Na ule mstari wa kwanza na watatu. Biblia inasemaje? Inasema, basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi. Kuweka kando kila mzigo mzito. Yesu amesema tumtwishe mizigo yetu, fadhaa zetu. Lakini anaendelea mbele anasema pia weka kando dhambi ikuzingayo kwa upesi. Kwa hiyo lazima utathmini kwamba ni nini huwa mimi kinaninasa, kinanirudisha nyuma, kinanitega. Sababu dhambi ni kama mtego. Ni nini kinanifanya najikwaa? Kwa sababu Mungu hapotezei. Wakati mwingine Roho Mtakatifu anakuambia, ulichofanya kile sio sawa sawa. Wewe unajifanya kupotezea. Sasa ukipotezea na kesho ukapotezea na kesho kutwa ukapotezea, ya unajikuta umeshafubaa, kama tungetumia neno hilo, umefubaa kiroho. Umepungua. Chemichemi za uzima hazibubujiki tena. Kwa hiyo inafika mahali wewe unatembea na unaingia na kutoka. Wokovu unakuwa kama dini. Watu wakibubujika au unawashangaa, mbona hawa watu, kwani leo kuna nini hapa? Mbona sioni chochote cha tofauti? Wenzako wanaguswa, wewe huguswi. Chemichemi za uzima hazipo, hububujiki tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndugu zangu, ni lazima tuchukue tahadhari nyingi, lakini nitakuambia mambo machache. Kuna watu wengine tulivyookoka, nilisema mwanzoni, kumbuka tulivyookoka, yani ulijua hapa ni haleluya, hapa ni upendo kwa kwenda mbele, hapa yani kule duniani kulikuwa ovyo, lakini sasa, baada ya kuokoka unasonga mbele. Mbona masengenyo yameanza na wewe unasengenya wengine? Mbona magomvi, unagombana, ni bingwa kugombana, mpaka watu wanakuwa na tahadhari na wewe kwamba yule bwana usimkaribie, usimsogelee. Sasa ule upendo umekwenda wapi? Ile nguvu ya Roho Mtakatifu imekwenda wapi? Nini kimetokea? Mbona na wewe umekuwa mzushi kama wa kule duniani, ambaye yale tulikuwa tunayaona kule, tukaokoka tukaambiwa haya tumeachana nayo, sasa tuko kwenye ushirika mtakatifu na Mungu wetu, lakini mbona unawazushia wengine na kwako, alafu unajisikia vizuri humu ndani? Yaani ukiongea cha uongo juu ya mwingine, yaani unajisikia vizuri. Nasema nimemkomoa sasa, nione atafanyaje. Ni nini kimetokea?